Sasa mbuzi tumepata mbuzi wetu huyu hapa kwa dola 350. Bonge la mbuzi hilo.
Vipaji TV, tunakutoa bongo mpaka ughaibuni.
Yes, bwana, mambo vipi? Ni asubuhi ya mapema tena. Ni mimi ripota wako Junior Talent, blogger wako ambaye siku zote niko tayari kukujuza na kukuonyesha lifestyle ya maisha Marekani. I hope una enjoy kuona jinsi gani Marekani inaonekana. Huenda ulivyozania Marekani ipo ni tofauti na jinsi ambavyo ipo. So mimi kazi yangu ni kukujuza na kukuonyesha vile vyote, vitimbwi, vituko. Leo niko state moja inaitwa Iowa, mji unaitwa Iowa City. Unajua huku mapori ni mengi, vijiji ni vingi, wakulima, wafugaji wengi wamejaa katika state hii hapa. So nimesikia huku unaweza ukanunua mbuzi, unaenda sehemu unachagua mbuzi wako, unamnunua, wanakuchinjia, unaondoka na nyama yako. Yaani nyama fresh, sio mafreezer. Maana kwanza nimekuja Marekani sijakula nyama fresh. Nakula tu nyama hizo ambazo zimewekwa kwenye mafreezer nini. So leo naenda kula nyama fresh. Naenda hiyo sehemu ambayo unaweza kununua mbuzi wako, wakakutengenezea mbuzi wako. Yeah. Sema ninachopendaga hao jamaa, umeona vijijini kama huko wanakaa watu wenye pesa, si unaona? Mtu anajichimbia anapata nyumba yake na eneo kubwa. Imagine unafika Marekani siku ya kwanza unaletwa mji kama huu. Ndio unaonyesha hivi kula chuma hiyo, mashamba. Unaona mashamba ya mahindi hayo. Watu wanalima mahindi. Yaani unaweza kununua hata kiwanja huko. Iowa. Hivi Iowa kweli Marekani huko kweli jamani? Sikashangaa niko Afrika. Shangaa umetokezea Afrika. Na ndio maana watu ambao wana apply visa za kuja kwenye makampani haya au watu wanaomba kazi kwenye makampuni ya vilimo Marekani wanaletwa sana Iowa huko Nebraska. Yeah. Na mshikaji mmoja namfahamu, tutafanya mahojiano naye, awalete jinsi gani ali apply akapata nafasi ya kuja kufanya kazi kwenye mashamba huku. Imagine unakuja Marekani ndo unafikia huku. Au anakupigia simu, wewe mwanangu tupigie video call tuone Marekani. So niko naenda hapo nikachagua mbuzi wangu anichinjie niondoke na nyama fresh.
Je, una ndoto za kwenda ughaibuni kama vile Marekani, Ulaya, Asia na falme za Kiarabu na hujui utaanzia wapi? Kabla ya kuoa ni bora kujua sifa za mke ama mume unayetaka kuolewa naye. Na kabla ya kwenda Ulaya ni bora kujua maisha yapoje. Sasa bando lako ni tiketi yako na Vipaji TV ndiyo flight yako. Ungana na rubani wako Junior Talent kwenye YouTube Live ya Vipaji TV kila Jumamosi saa 2 asubuhi kwa saa za Tanzania, kuona shuhuda za walio ughaibuni, waliendaje, wanaishi vipi, je, wanakutana na changamoto gani? Na pia usisahau kusubscribe na kuturn on notifications.
Utaona vitu vingi ambavyo vinatokea nchi za wenzetu. Tupo mitaa ya wafugaji. Anasikia jamaa ambao wanauza mbuzi ni wa Sudani na wanauza cash.
Alo. Ewe. First time in America. Jamani America. First time in America. Karibu America. First time in America. Jamani America. First time in America. Karibu America. Kuna masikini, kuna ombaomba, homeless lifestyle, kuna mapoli hadi tamaduni. Ala.
Anaitwa Black Diamond. Nilipaki gari. Kwa tumefika guys, hapa nasema wanakouza mbuzi. Huyu ambako rangi hapo. Kama ndio mbona wakubwa hivi? Au mbuzi amenenepa. Hatari. Mbuzi atakuwa expensive sana.
Taangalia itakuwa ngapi. So acha subiri waje tusikie.
Haya. Kondoo ndo wakubwa zaidi kuliko mbuzi.
Hivi hapa.
Kondoo anapiga. So mbuzi pia wanapatikana Marekani kama mnavyoona. Mbuzi wengi ni dola 380, 370 kama hao. Kama 700,000 na kitu hivi.
Okay, wait, don't worry about it.
Almost 800,000. Tumekuja kuwaonyesha mbuzi wanavyouzwa hapa Marekani. Kwa hapo unanunua mbuzi wako, unachinjiwa, unaondoka na nyama yako fresh. Lakini vitu vinapatikana kijijini, so ile miji mikubwa. Ile miji midogo ndio unapata vitu kama hivi. Kwa Marekani pia mbuzi wanapatikana. Unajipatia mbuzi wako fresh, unachinjiwa, unaondoka na nyama yako fresh. Na kondoo na bei zake ndio hizo hizo.
Ah, kwa ndio bei kubwa.
Na unaweza kukuta 500.
You got it? It up? Mm-mm. 450, 4, 2, 350, 500. Yeah, 350, 500. Ona hiki.
Kama huyu hapa, kama ng'ombe. Napendaga kondoo mkia wake. Tumepata mbuzi wetu huyu hapa kwa dola 350. Bonge la mbuzi hilo. Sababu kwa nini hatujachukua video muda ambao wakiwa wanachinja? Unajua kuna wazungu wengine hawapendi kula nyama. Wanaamini wanyama wana haki kama sisi, hawapendi waone mnyama akichinjwa, ndio maana hatujachukua video muda ambao wanachinja ile nyama. Lakini pia baadhi ya wazungu wengine hawapendi hata kwenda zile mbuga za wanyama kutembelea. Wanaenda zile mbuga za wanyama kama za Afrika ambako wanyama wako free. Ila wanyama huko wamezungushiwa fence kwenye zile zoo, wanafugwa vile. Kwa hiyo wao hawapendi, wanahisi kama wananyimwa haki zao, sababu wanyama nao wana haki yao ya kuishi. Yeah. You guys eat ugali Sudani tu?
Ambali, you know mbili?
Mbili? Mbili.
Mbili tu?
One. Oh wow, nice. Ugali. Nadhani nimeshuhudia jinsi gani ya kupata mbuzi Marekani, jinsi gani wanamuandaa, yeah. Kama hivyo, nashukuru kwa kujoin nami kuanzia mwanzo tulipoanza hadi mwisho tumemaliza salama. Karibu tena kujiunga nami katika video nyingine. Usikose kusubscribe Vipaji TV YouTube na SnS.
Vipaji TV, tunakutoa bongo mpaka ughaibuni.